Naibu Waziri Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Stella Manyanya ametembelea katika ofisi za kanda za TIC zilizopo katika mkoa wa Mbeya na kukutana na meneja wa kanda Mheshimiwa Christopher Rupia.
Karibu sana, karibu ofisini kwanza, tunakutakia baraka. Kwa majina naitwa Christopher Rupia, ni meneja wa kanda wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Ndio, sasa karibu kwenye ofisi japo niweze kupata. Karibuni ofisi za kanda za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara yetu ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya na wageni wote waalikwa ambao wameambatana na ugeni huu, karibuni sana ofisi ya Kituo cha Uwekezaji. Kwa majina naitwa Christopher Rupia, ni meneja wa kanda wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Kwa sasa hivi ni Songwe, Rukwa, Katavi, Ruvuma, Njombe, Iringa pamoja na Mbeya. Kwa kazi ni kazi kubwa sana kwa sababu sisi tunatakiwa tufike mpaka kwenye halmashauri, lakini kimkakati sisi tumekuwa tunafanya kazi na maafisa biashara ambao tuko nao sasa kwenye wizara moja. Wakati ule hatukuwa nao, lakini tulikuwa bado tunashindwa kuwatumia vizuri. Kwa hiyo maafisa biashara ambao wako katika kila ngazi ya halmashauri wale ni mabalozi wetu, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri, tumetumia teknolojia ambazo zipo sasa hivi. Kwa mfano, tumehakikisha kwamba tunatengeneza magroup ya WhatsApp ya kila halmashauri kuwa na maafisa biashara wa kila mkoa. Hivi ninavyozungumza na wewe hapa ni kwamba kila mikoa niliyokutajia tuna maafisa biashara ambao tunashirikiana nao, wanashirikiana na mimi. Kwa kama kuna taarifa za masoko ya bidhaa mbalimbali nazituma kwenye group. Kama kuna chochote ambacho nakituma kwenye group, kwa hiyo kinawafikia na maafisa wetu wa biashara wanaweza kupata taarifa kwa ukaribu. Lakini pia niseme kwamba mafanikio mengi ambayo tumeyapata, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha hapa ambapo tumefika, kwa sababu kila hatua ina changamoto zake. Lakini niseme kwa sasa hivi tutaweza kukanyaga na kufika mbali, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais ametuteulia mkurugenzi mtendaji wetu ambaye ana maono makubwa, ana mikakati mikubwa na kwa kweli ametutia tena nguvu zaidi, kwa sababu sasa hivi morali imeongezeka. Lakini pia na mikakati ambayo ameiweka ni mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi ya kuhakikisha kwamba viwanda, biashara na zinafanyika kwa ukaribu, kwa wananchi kuweza kupata taarifa kwa ukaribu, lakini pia kuondoa vikwazo. Sisi kazi yetu kubwa ambayo pia tunaifanya ni kuishauri serikali kuhusu masuala yote yanayohusu uwekezaji na biashara. Na kama tuna sheria ambazo zinakinzana ama sheria ambazo zinakuwa kandamizi katika biashara na uwekezaji, tunaishauri serikali iweze kuziondoa. Tumekuwa tunashindwa sasa mambo mengine kuweza kubadilishwa na Bunge kwa kutokana na taratibu kuwa kidogo zinaenda kidogo kidogo, lakini sasa hivi ndio maana nasema kwamba mambo yatakuja kuwa mazuri. Kwa hiyo kwa upande wetu huku tunashirikiana na SAGCOT. SAGCOT ni Southern Agriculture Growth Corridor, ni ushoroba ulio katika ukanda huu katika kuendeleza kilimo. Na kwa hiyo sisi tumeshirikiana nao sana katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha wawekezaji wetu. Na hapa nasema wawekezaji, hata wakulima wale wanaolima kwenye eka moja ni wawekezaji, kwa sababu wanatakiwa kulima kwa tija. Kwa hiyo katika kuweza kuondolea vikwazo. Na tumekuwa tunatoka ndani ya ofisi kwenda kwa wananchi. Tunapopata fursa za kwenda kwenye maonyesho mbalimbali kama ya Sabasaba na nane, tunashiriki. Mbele yako ni zawadi tuliyoipata kama kituo cha uwekezaji, lakini si sisi tu kama TIC, bali ni taasisi hizi ambazo nitakutajia Mheshimiwa Naibu Waziri, OSHA, NEMC, Baraza la Mazingira, TBS, TFDA, Ofisi ya Msajili wa Kanda wa Hati, Ofisi ya Msajili wa Kanda, Kamishna wa Ardhi wa Kanda, lakini pia BRELA, lakini pia SIDO na Wakala wa Vipimo. Tuna One Stop Shop Center Ambayo hatukai kwenye jengo moja, lakini tu sisi tuna group letu kama hizi taasisi zote ambazo nimekutajia mheshimiwa, tunashirikiana katika hata hivi ujio wako umekuwa ni wa ghafla, lakini wote wana taarifa, hata wale ambao hawako chini ya wizara yetu wana taarifa kwamba upo hapa, na wote tunashirikiana katika kuondoa vikwazo vya uwekezaji wetu. Hivyo tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla ambaye kwa nia ya dhati amedhamiria kweli kutupeleka kwenye nafasi iliyo njema kabisa, kwa maana yeye ndiye alikuwa kioo cha kuhakikisha kwamba sisi hizi taasisi pamoja na changamoto kwamba hatuna jengo la kukaa pamoja, lakini tunaweza kwanza tukafungua viboksi vyetu tukashirikiana na tukaweza kusaidiana, na tumekifanya hiki na SAGCOT wametuunga mkono. Mheshimiwa Naibu Waziri, wao wametoa budget, kama sisi tunataka kukutana na tunataka labda refreshment, wametoa kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru pia mkurugenzi mtendaji Geoffrey Kilenga kwa hilo, lakini ni jitihada za mkuu wetu wa mkoa kutuweka karibu, na kama ambavyo umeona TBS walipo ni TFDA ndipo walipo, lakini pia pale pale pia kuna ofisi nyingine ya msajili wa kanda wa hati pamoja na kamishna wa ardhi wako pale pale katika ile ile eneo. Hivyo basi ni one stop shop center ambayo sisi tunaiona kwamba inafanyika kweli, kwa maana ya kwamba hata NEMC ambao hatuko wizara moja, hata TFDA ambao hatuko wizara moja, lakini wako tayari kuendana na sisi, na sisi kazi yetu ni uwezeshaji. Na kazi hii Mheshimiwa Naibu Waziri, huku nimekuwa naisimamia moja, kwa kufanya kazi na wakuu wa wilaya. Wakuu wetu wa wilaya wote nimewatambua na nimewatembelea na nimeitangaza ofisi yetu. Mbili, tumeweza kutumia media mbalimbali ambazo zipo hizi local community ambazo radio ambazo zipo katika mikoa yetu. Kwa kweli kwa wao sisi kwenda ni fursa, kwa sababu wanataka wananchi wapate taarifa. Kwa hiyo tuna redio inaitwa Dream FM iko hapa Mbeya kwa mfano. Kila Ijumaa nachagua taasisi moja inaenda kueleza live na kuulizwa maswali na kujibu maswali kwa wateja mbalimbali. Lakini pia tuna siku ya kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi mkuu wetu wa mkoa ameweka utaratibu ambapo wananchi wetu wanakuja, sisi wote tunaungana, tunaenda kuwasikiliza. Yanayohusu uwekezaji nitasimama, yanayohusu vikwazo mbalimbali mwingine anasimama. Kwa hiyo tumekuwa tunajibu zile kero za wananchi kwa ukaribu. Niseme pia kwamba sisi pia tumekuwa tuna share resources. Kwa mfano ofisi inapokuwa mpya, Mheshimiwa Naibu Waziri, utakubaliana na mimi kwamba resources zinakuwa ni chache, lakini sisi ambao tuko hapa tumeamua tushirikiane. BRELA ni ofisi mpya katika ukanda wetu, lakini changamoto ndogo ndogo za gari, gari langu ni la kwao, kwa sababu tunajenga nyumba moja vyumba tofauti. Lakini cha pili,
BRELA yuko wapi?
Niko hapo.
Unasema una gari, kumbe gari iko kwake.
Mheshimiwa cha kuwazima.
sawa, lakini tunashirikiana. Hata juzi nimewasaidia tona ya printer, mimi nimezitoa hapa nimewapa.
Huyu amekuja na mtindo anasema kwa mama.
Kwa hiyo na ukumbi huu ambao umekaa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni ukumbi wa taasisi zote nilizozitaja, ziko tayari kutumia huu ukumbi bila gharama yoyote, kwa sababu hatuna takiwi kuwa na visingizio vya kwamba hatuna bajeti ya kufanya mikutano sijui vikao. Ukumbi upo, haulipiwi, sisi hatutozi hela, lakini tunataka kazi za serikali za wananchi zifanyike, na NEMC wamefanyia vikao hapa, sio kwamba ni sisi ni wachoyo tunashirikiana TBS hivi watu wa vipimo, hapana. NEMC wamefanyia hapa, OSHA wamefanyia hapa vikao vyao na wananchi. Kwa hiyo hii ni kukuonyesha kwamba ile kazi ya facilitator tumeifanya, lakini haya yote ni changamoto, lakini mimi naona ni opportunity. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niko mwenyewe, lakini hii sio tatizo kwangu,
Yaani uko mwenyewe.
kwa maana niko mimi kwa kanda hapa, niko mimi kama mimi.
TIC yani ndo wewe.
Hiyo PS ndio yenye safi.
Haruhusiwi kuumwa. Haruhusiwi kuumwa.
Kwa hiyo sio changamoto, kwa sababu nimekuwa sasa najifunza kazi mbalimbali.
Ndio maana tumekuweka kijana, tunajua umuhimu sana.
Ndio. Yes. Kwa hiyo nimekuwa tunafanya kazi mbalimbali kama secretary, kama receptionist, na hii Mheshimiwa Naibu Waziri nimejifunza kazi nyingi na imepanuka. Kwa hiyo nimeiona kama ni fursa. Kwangu mimi si tatizo kuwa na kutokuwa na changamoto. Haya ni mambo ambayo pia wakubwa wangu wanayaona. With time yatakuwa solved. Lakini niseme mbele yako na mbele ya mkuu wa wilaya, nimekuwa natoka ofisini na nimekuwa nashirikiana na ofisi mbalimbali za serikali za mitaa. Nimekuwa nashirikiana na ofisi mbalimbali za halmashauri katika kufikia wananchi wetu na katika kuweza kuiwakilisha kweli TIC kwenye kanda. Na hayo ndio machache ambayo nisipende kuchosha, ambayo mimi kama mimi nimekuwa nimeyafanya hapa na kama taasisi ndio tumekuwa tunayawakilisha.
Asante sana.
Baada ya kumsikiliza meneja wa kanda TIC Mheshimiwa Christopher Rupia, Naibu waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya alikuwa na machache ya kueleza.
Kwanza tunashukuru sana kwa taarifa yako, lakini mimi nimefurahi zaidi kwenye hili swala la ushirikiano ambao nimekuwa nikisisitiza nyinyi inabidi mfanye kazi kwa pamoja. Yaani tunaposema kwamba kuwa na one stop center, kwa sababu ya kimazingira ni kwamba haijatuwezesha kukaa kwenye complex moja, but at least kwa sababu tunajitambua tuko jirani, mwenzako yuko wapi yuko wapi, inakuwa somehow ni kama ni one stop center. Hiyo ndio tunayoitaka spirit iendelee, na kwa hali ya sasa hivi tunasema kwamba lazima tuendelee kuwa na maximum utilization ya facilities tulizonazo. Maana nikasema hata Mheshimiwa DC anaweza akaenda akakufanyia akakusemea jambo fulani, yaani tusikae nalo peke yetu, kwa sababu hizo machineries zote, mifumo yote ya kiserikali imewekwa kwa ajili ya kuwezesha kufanikisha shughuli mbalimbali. Ndio maana unakuta kwa mfano kwenye local government tayari kuna watu kule. Sasa na sisi tukiweka tena wengine inakuwa ni kama duplication. Ndio maana inabidi lazima tujue kwamba hiki sio cha TAMISEMI, hiki sio cha Wizara ya Viwanda, hiki ni chetu. Ndio maana hata siku zile kama utakumbuka Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI aliposema nataka kila mkoa uwe na ujenge angalau viwanda 100. Wengine wakasema sasa huyu vipi? Mbona anasema mambo ya viwanda wakati yeye ni mtu wa ofisi ya rais, serikali, nani, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Sema hapana, hii serikali inafanya kazi hivyo hivyo, yaani kila mtu ana eneo lake. Watu wapo kwenye serikali za mitaa, mwenye kuwahamasisha ndio nyinyi mnaokuwa nao kila siku. Sisi tunaratibu na kuzileta hizo sera na unaona, kwa hiyo ni wote tunajenga nyumba hii moja. Mtu wa maji na yeye hivyo hivyo, asipopeleka maji kule kiwanda kitajengwa. Mtu wa umeme asipopeleka umeme kiwanda kitajengwa. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anayo nafasi ya kuhakikisha kwamba anachangia kuona maendeleo ya viwanda yanafanyika. Tukifanya hivyo tutakwenda. Lakini kisema kwamba eti mwingine anasubiria anamtegea waziri wa viwanda, unaona ameshindwa sasa. Hajashindwa yeye, tumeshindwa wote. Hiyo ndo ninayosema. Sasa pamoja na taarifa zote ulizotupa, kwanza mimi nakupongeza kweli. Yaani vijana wa siku hizi mnajua digito. Amesema kabisa ngoja nitoe na ushahidi kabisa wa nani wa tuzo yake. Sijui inatakiwa nini, inatakiwa nini. Hapana. Wananchi wale wanatufahamu sisi zaidi kuliko huyo mwekezaji. Si? Tuko kulinda maslahi ya wananchi wetu, tuko kulinda huyo mwekezaji aweze kupatikana. If possible, mkiona mahali pana utata, msikae nalo. Ndio kazi yetu sisi ya viti hivi, kazi yetu ndio sisi kwenda kule kuitisha mikutano na wananchi, kuongea nao, jamani tatizo liko wapi? Ah, unajua hivi na hivi na hivi, tutawaelimisha faida ya huyo mtu kuwepo, nini kifanyike. Wananchi hawa kama wakielimishwa ni waelewa. Huko Lindi tulikuwa tunaambiwa hawataki hawataki, lakini tulivyoongea nao, mbona wametoa ardhi? Wameitoa. Lakini na mwekezaji naye kuna mambo alikuwa anafanya yasivyo vizuri. Tulimwambia hili hapana bwana, tufanye hivi, unaonaje? Akasema niko tayari. Kwa hiyo ni pengine ni inahitaji kuwakutanisha tu. Ehe. Kwa hiyo mimi nachokiomba sana kwenu, muda wa maneno umekwisha. Umekuwa sasa uliobaki ni muda wa vitendo. Kuna wakati sisi tunachukua sifa zisizo zetu. Mtu hujamsaidia, lakini baadaye wewe ndio unasema kwamba sasa unajua hapa nina viwanda 5, nina viwanda 10, lakini kumbe kidole chako hakijamsaidia hata sehemu hii moja. Tuchukue sifa ambazo ni za haki, kwa maana kwamba tuwasaidie hao wananchi ili watokee wengi zaidi, na tukifanya hivyo mimi nadhani Itatujengea tija. Lakini jambo jingine ambalo napenda kuliongelea leo Mbeya, nadhani hata sisi wenyewe katika kuvutia uwekezaji au kuvutia kazi zetu tunazozifanya kwa wananchi sasa kwa ujumla, na sisi tunavyoweza kumarket, tunajua mno kuimba katika kulalamika. Yaani mtu akitaka kuchangia mada yake lazima kwanza aanzie kuelezea mambo mazuri yaliyopo Tanzania, halafu lakini hatuwezi kufanya chochote. Wa kwanza atasema hivyo hivyo, wa pili naye akisimama, unajua sisi tuna sijui nini, ardhi yetu ni nzuri, tuna madini lakini hatuwezi kufanya hivi. Watatu hivyo hivi. Kufundishana tulishafundishana, kujua kwamba tuna hivyo vitu, kwamba nchi hii Tanzania ina square kilomita za mraba 945,000, ina madini, ina mlima mkubwa wa madini ya chuma inayopatikana Afrika Mashariki hakuna, Liganga. Mtu anajua, tunajua. Tuna mito mingi inayokava sijui 10% ya ardhi yake ni mito tu yenye maji. Ipo kwenye TIC policy sera. Kama kuna sera nzuri iliyojua kuinadi Tanzania, watu wasome sera ya uwekezaji. Sera ya uwekezaji, yani ya kwanza imeanza kumpamba tu mwali Tanzania, imempamba imempamba, safi. Baada ya hapo tunachukua hatua gani? Swala sasa hivi tuko kwenye stage ya pili ya kuchukua hatua. Haya ya kulalamika sana yanatunyong'onyesha. Kila mtu analalamika, tunajua anasema ile brand, positive branding au negative branding. Sasa lakini sisi hatuna uwezo, lakini kumbe Tanzania hawana uwezo, basi niende nchi fulani. Unajua sisi kazi yetu kusema sema tu. Kumbe Tanzania kazi yao kusema sema tu, ngoja niende nchi nyingine. Unajua sasa watu kazi yao sijui nini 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 nini. Kumbe hawa hawafai, ngoja niende nyingine. Kwa hiyo sisi tunafukuza wateja wetu kwa sababu ya kuongea maneno ya kulalamika yasiyo na tija. Sasa hivi mtu yoyote anatakiwa aongee katika sifa na katika uwezo wa Tanzania. Kwani Watanzania mpaka leo hakuna tulichokifanya? Tuna vitu vingi tulivyovifanya. Kwa nini hatupati muda wa kuvisifia tulivyovifanya? Tunapata muda wa kuweka vile vimalalamiko tu vile vya hovyo hovyo tu. Hivi hata mtoto wako toka asubuhi unamwambia huyu binti yangu huyu kwanza kikojozi, hajui kupika, hajui kufanya sijui nini. Ataolewa huyu? Toka asubuhi unamnadi maneno ya hovyo tu. Hawezi kuolewa, si ndio? Au bwana huyu ndio kabisa hata kutafuta hela ya kula hajui. Ona kwanza alivyo. Tena vibaya kabisa. Atampata wa kumuoa huyu? Sasa atakimbia. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye hatua ya kuvutia uwekezaji katika nchi yetu. Na Watanzania wote tunalo jukumu. Hata ukiongea na rafiki yako amekuja kukutembelea, ujue huyo ni mwekezaji, kwa sababu anapoondoka na sifa nzuri ya Tanzania, anaweza akamleta mwingine au yeye mwenyewe akarudi tena kuja kuinadi Tanzania au kuja kuwekeza yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa kweli nawaomba sana Watanzania, kama ni maneno ya kulalamika tulishalalamika. Kama tulifikiria huo ndio ufundi katika kujenga hoja, basi tuone kwamba sio ufundi tena. Wanasema the power of positive selling, uuzaji chanya. Tujiuze chanya kuanzia sisi wenyewe. Tuuze chanya nchi yetu, tuuze chanya sera zetu, tutafanikiwa. Lakini tusipojiuza chanya, eti wewe unajua Tanzania, unajua sisi watu hawajui kufanya kazi, wakati kila siku tunalilisha wenyewe. Unajua Tanzania sisi watu sijui, unajua kwa sababu hawajui Kiingereza. Kiingereza nini? Mbona mzee wetu rais ameanza kuongea mikutano yake kwa Kiswahili sasa hivi? Sasa hata ukimwona mtu wa taasisi fulani tena wa rangi sio yetu, anaona ni sifa kuongea Kiswahili. Na sisi tunamuelewa vizuri sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu aliweka dira, aliweka msimamo wa umuhimu wa lugha yetu, si ndio? Kwa hiyo Kiingereza sio ufundi au ndio mwisho wa matatizo. Kiingereza ni kitu cha kufanyia kazi, sawa na ilivyo Kiswahili, sawa na ilivyo na lugha nyingine. Lugha isitufanye sisi kuonyesha kwamba eti sisi hatuna uwezo. Hapana. Na kama una kitu chako kizuri, huyu anayehitaji kukipata hicho kitu chako kizuri akiona we huongei hiyo lugha anayoelewa, atatafuta hata mkalimani ili mradi aweze kufanya nini? Aweze kupata kile anachokipata, anachokitaka. Kwa hiyo mimi nimeona nimefika hapa, basi hapa Zungumzie zaidi swala hilo na wote tujitahidi. Akina SIDO wanaweza katengeneza mashine zao. Hii hapa, lakini unajua mashine watu siku hizi wanazikimbia hizo, wanazitaka hizi. Ndio kazi yenu. Na msingojee kwamba watu sasa sisi SIDO wameshatufahamu. Unangojea mpaka muonyeshwe nani nani. Endelea kutangaza kila siku, vyombo vya habari vipo. Tangaza mashine zako kila siku bila kuchoka. Nenda hata tu siku nyingine kufanya mkutano kwenye kijiji, kunaambia jamani, leo nimekuja ku market mashine ya kukatia katia nyasi. Kabebe kwenye pickup yako tu mle, unaenda kule kwenye eneo unakafunga na injini pale, unawaita wananchi, alafu unakawasha kanacheza cheza. Mbona hata watoto wanapolilia vile vya kuchezea vitoys wanamfanyizia nye nye nye, mtoto analilia anapewa. Nenda nacho kimashine huku vijijini, waonyeshe mashine hii hapa. Ataiangalia mtu, atazunguka zunguka, bei gani? Mtajie kabisa na bei. Na ile unayoipeleka kule unakoenda kuionyeshea, hakikisha imekamilika, iko vizuri. Akiitaka unamwachia hapo hapo. Kwa sababu na nyie mna mtindo mmoja. Watu wanaangalia, akimaliza anambia naomba mashine. Ngoja itabidi ngoja tupaka tukutengenezee, ngoja kwanza. Watu hawataki kusubiri siku hizi. Tengeneza mashine zako mbili, tatu, leo unasema leo nitaenda Kiwira, nitaenda wapi, naenda wapi, unaitisha mkutano, wananchi kule unaonyeshea, unajua bei yake ni kiasi fulani tu, unaweza kulipa hata kwa hatua hatua, sijui nini. Wananchi hawa ni waaminifu, wanapenda. Ila nyinyi mnakaa ile kukaa tu, hapana. Na ndio maana sasa hata TIC tumeomba sisi kwamba hata katika zile incentives, motisha ya uwekezaji tumeiangalia zaidi kwa watu wakubwa. Hawa wadogo wadogo hakuna pakeji yao. Mtu anaanza leo, anakumbana na changamoto chungu mbovu, hana incentive. Matokeo yake anafunga au anashindwa. Kwa sababu kwanza mkumbuke sisi tuna changamoto ya utaalamu, tuna changamoto ya mambo mengi mengi, lakini kwa kufacilitate yatakuwa yanaondoka. Kwa hiyo nilikuwa nimeizungumza hilo kwamba tunaona uwezekano wa kuwa na SMEs window ambayo itakuwa inaangalia na wenyewe wafaidike vipi. Na kwa kweli kama ambavyo tunawaheshimu wale wawekezaji wakubwa, tukaambia kwamba tunawapa fursa hizi na hizi, na hao nao waweze kupata hizo fursa, ili sasa katika hii jitihada ya kupata viwanda vingi, tumesema 100, lakini mimi nasema 100. Mheshimiwa, wilaya yako ina vijiji vingapi vile?
141.
141. Kwa hiyo kumbe yani ni wilaya yako wewe tu inatosha kufikisha hizo 100, kusema tu kila kijiji kipate angalau mtambo mmoja, si ndivyo mheshimiwa? Ni kwamba tumekuwa tukizungumzia sana masuala ya viwanda, lakini kimsingi kiwanda kinaenda na biashara, kinaenda na uwekezaji. Na wawekezaji wakubwa katika nchi hii kwanza ni sisi wenyewe. Sasa hivi tuna wananchi takriban asilimia tunafika sasa karibu milioni 54. Kwa hiyo uwekezaji wa hawa wananchi wenyewe una nguvu sana kuliko hata ule uwekezaji tunaosubiri kutoka nje, kwa sababu huu ni mtaji ambao tayari unao mkononi. Lakini changamoto kubwa ambayo inawakabili sasa hawa wawekezaji wetu wadogo wadogo, wafanyabiashara kwa ujumla wake, ni kuto kuheshimika. Wanakuwa kwenye maeneo, hawapewi maeneo ya kufanyia biashara, wananyeshewa na mvua kila siku. Matokeo yake hata kukusanya kodi kwao hatuwezi. Lakini pia hata tukitengeneza kisehemu hicho anachoweza kupanga, tunamwekea bei ya ajabu ajabu, hawezi, anaondoka anaenda maeneo mengine. Mimi nasema hivi, kumwekea mfanyabiashara huyu mdogo sehemu ya kufanyia kazi iliyo nzuri ni sawasawa na nyuki unavyoweza kumwekea mzinga, halafu yeye akakaa akazalisha asali hapo, wewe ukaendelea kuvuna. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nilikuwa nimelalamika ile wakati nafika, lakini baada ya kutembelea soko hili ambalo tumeenda hapo la SIDO, kwa kweli nimefurahi. Pale vichwa vya watu vilifanya kazi, kwa sababu wamewachukua hawa wafanyabiashara, wawekezaji wadogo wadogo, wamekaa nao wakakubaliana, wamewekeza vizuri, wamepangwa vizuri, maduka yao yako smart. Yaani mtu anaondoka asubuhi nyumbani anamuaga mwenza wake au ndugu yake kwamba naenda kazini. Amepata ofisi ya kufanyia kazi, kwa sababu uchafu sio hao wafanyabiashara au watu wadogo wadogo, wale sio wachafu.
Uchafu ni mtu kufanya kazi mahali ambapo hapastahili. Na hiyo inakuwa ni kwa sababu sisi ambao tumekaa kwenye maofisi tunaotakiwa kujenga mazingira wezeshi tunakuwa hatujawatendea haki kwa kuwasaidia kupata maeneo ya kufanyia kazi. Napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza sana sana Manispaa ya Mbeya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmeweka utaratibu mzuri, watu wamepata maeneo mazuri ya kufanyia kazi, na hii ndio iwe spirit ya Tanzania kuona kwamba kila mmoja anastahili kuwa na heshima katika kufanya kazi yake. Mikoa mingine tuige, mikoa mingine yote iige utaratibu huu, waje wajifunze. Na kwanza sio mapya. Kitu kilichofanyika Mbeya kimsingi sio kwamba ni wazo ambalo watu hawalijui, ila ni wazo ambalo watu hawataki kutekeleza. Unakuta wanangojea tu watu wakikaa mahali wamejibanabana kwenye kieneo chao hapo, wamejipanga wenyewe kwenda kukusanya kodi. Unakusanya kodi wakati hujamsaidia chochote. Mwekee huyu mtu mazingira mazuri ya kufanyia kazi ili ukusanye kodi zaidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza na nasema asanteni sana kwa kuwajali hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, wawekezaji wadogo wadogo ambao ndio kipenzi cha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu ukitaka kumgusa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, uwaguse hawa wadogo wadogo. Kwa hiyo nyinyi mmetoa mfano wa kuwasaidia. Na ndio maana Mbeya sasa hakuna vurugu tena. Hakuna vurugu kwa sababu watu wamepata nafasi za kufanyia kazi. Asanteni sana.
Asante, asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Tumekusikiliza, tumepokea maagizo na tutayafanyia kazi. Napenda kukuhakikishia hilo, na kwa kweli tuna spirit hiyo. Pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuona mhandisi kuja kuungana kwenye wizara yetu ili viwanda hasa sasa tuweze kuvipata. Kwa uwepo wako wewe, nafikiri tutapiga hatua kubwa sana kuliko pale mwanzoni ambapo Mheshimiwa Waziri Mwijage alikuwa mwenyewe. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kwa kukuthibitishia kwamba kweli tunafanya kazi kwa ukaribu na tunashirikiana, na kwa kuzingatia kwamba mwezi huu ni na wiki hii ni wiki ya kina mama, na wewe ni mama umetutembelea, basi ofisi ya SIDO na kituo cha uwekezaji TIC tumeandaa chakula cha mchana ambacho tutaweza kula kwa pamoja mchana huu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nashukuru sana, asante.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda niseme tu kwa niaba ya uongozi wa SIDO nipende kutoa shukurani sana. Ingawa SIDO ni nyumbani kwako, lakini pengine kwa Mbeya umepata picha tofauti na sehemu nyingine. Labda la kusema tu ni kwamba tumepata maagizo mengi ambayo yanahitaji kufanyia kazi, hasa hasa juu ya kuwahudumia hawa wajasiriamali wadogo. Nafikiri hilo tumelichukua na tutaendelea kufanya kwa mujibu wa shughuli ambazo tunazo. Na vile vile nafikiri kikubwa ni ushirikiano na taasisi zingine, kwa sababu hivi viwanda haviwezi kukua kwa kweli bila kushirikiana. Na kwa sababu mimi nimeshakuwa mkuu wa meneja wa mikoa mingi hapa, nafikiri hali halisi umeiona kwamba taasisi zote zinazotakiwa kusaidia ukuaji wa sekta hii ya SME au tuseme transformation ya sekta ya SME kwa ujumla haiwezi kufanywa na taasisi moja, lazima taasisi zote tujumuike, kwa sababu kama ulivyosema wote tunajenga nchi moja. Kwa hiyo mimi nafikiri utakapokuwa unaondoka uondoke na hilo kwamba tutajitahidi kadri tunavyoweza sote kwa pamoja kushirikiana na serikali ya mkoa kama tulivyoshirikiana kwenye ujenzi wa soko. Kulikuwa na migogoro kidogo katika maana kwamba title deed ni ya SIDO, lakini hatimaye mambo nayoona ni makubwa, na nafikiri swala kubwa ni masuala ya miundombinu. Nafikiri bado tutaendelea mpaka hapo utapataka kuwa pamekaa vizuri. Lakini nilichotaka kusema tu kingine ni kwamba ni kweli kuna watu wengi wameshaanza kuja kujifunza pale. Kwa mfano siku za karibuni tulikuwa na wilaya ya Tukuyu. Tukuyu wamepata eneo, wanataka kuchukua mfano huu. Kwa hiyo walituma timu ya uongozi pale, ilitumwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, wamekuja kujifunza, kuangalia kwa ajili Maana eneo lile waliokuwa nao limebomolewa, kwa nataka nao wafanye arrangement hii ya ujenzi ambayo tunatumia tunasema BOT, build operate transfer. Kwa nafikiri kwa vile hii itakuwa itoka kwenye vyombo vya habari, huenda hili itasambaa kwenda mikoa mingi Tanzania na tutakuwa tumetatua matatizo ya wajasiriamali, ingawa matatizo ya wajasiriamali hayaishi. Wito tu wangu bado ni niombe kama ulivyoongea masuala ya uwekezaji bado yaendelee kutengwa, kwa sababu pale hata sasa hivi najua kuna maandishi mengi bado watu wanahitaji. Kuna watu ambao hawajapata maeneo ya wapo ambao hawajapata eneo. Nafikiri kuna eneo ambalo hatukupita unakuta watu wamepanga bado bidhaa chini. Kwa hiyo maeneo haya yakipatikana kwa wingi zaidi itasaidia zaidi, na nadhani mamlaka zinazohusika zitakusanya zaidi kodi. Baada ya kusema haya, siwezi kusema kwaherini kwa sababu kesho bado tutakuwa wote. Tunakukaribisha tu Mbeya. Asante sana mheshimiwa.